أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa ba'd. Ikhwani al-a'izai wan nujaba, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ima ndugu zanguni vipenzi katika imani, waja wake Allah subhanahu wa ta'ala, hapana budi ya mimi na wewe kuweza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye amekuwa ni mwenye kuendelea kutuneemesha mengi mazuri yenye kupendeza. Mwenyezi Mungu ambaye leo hii katufanya mimi na wewe tukawa ni wenye kufika katika siku hii mpya, katika siku hii adhim, lakini vile vile akawa ni mwenye kuendelea kutuazima neema yake ya pumzi, neema ambayo laiti kama angeliweka kwamba kila mmoja atakapopumua basi atoe hata shilingi moja, basi wallahi alazim leo hii mimi na wewe na wewe msikilizaji, mimi mzungumzaji na wewe msikilizaji, basi tusingekuwa katika hali tulionayo sasa hivi. Nayo ni neema kubwa sana, lakini itapendeza zaidi tukiwa ni wenye kuitumia neema hii katika kufanya ibada mpaka pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala ataichukua neema hii kutoka kwetu sie. Lakini vile vile tumtakie rehma na amani kiongozi wa umma, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kiongozi aliyekuwa mwadilifu, kiongozi aliyekuwa ni bora katika bora, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akamsifia katika Qur'an kwa kumwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika ewe Muhammad upo juu ya tabia njema. Yani jinsi alivyokuwa akiishi katika mgongo huu wa ardhi, basi alikuwa anaizidi hata hiyo tabia njema, naye ni kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini ndugu zanguni katika imani, ndugu zanguni wasikilizaji, leo hii nitapenda kuzungumzia jambo ambalo ni muhimu sana leo hii katika jamii ya Kiislamu au katika watu, hasa jamii ya Kiislamu kuweza kuwa nalo jambo hili. Jambo lenyewe ni kuhusiana na ilmu. Ndugu zanguni katika imani, ilmu ndiyo masdarul hayati, yani elimu ndiyo msingi wa maisha. Kuna kanuni na makulati mbalimbali na kauli tofauti tofauti zimekuja zikieleza umuhimu wa ilmu katika huu mgongo wa ardhi. Hasa ukiangalia ikiwa jamii ya Kiislamu itakosa kitu hichi, basi wallahi alazim dini yake Allah subhanahu wa ta'ala itakwenda kuharibika. Elimu ina umuhimu katika maisha yetu ya kila siku, kwa sababu kupitia hiyo ilmu wewe ndo utajua namna gani unaweza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kupitia ilmu utajua ni haki gani ambazo mzazi wako anakudai, lakini vile vile kupitia ilmu utajua ni haki zipi ambazo wewe mzazi inakupasa uweze kumfanyia mwanao. Lakini vile vile tukiwa ni wenye kuwa na ilmu, basi itatusaidia kufahamu jirani zetu wanahitaji nini kutoka kwetu sie na sisi tunahitaji nini kutoka kwa majirani zetu. Hii ni ilmu. Mpaka ikafikia hatua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akatueleza kutuambia, wa man arada dunya fa alayhi bil ilm wa man arada al akhirah fa alayhi bil ilm, kwamba yeyote ambaye atakayehitaji dunia akuishi vizuri katika maisha haya ya dunia, basi ni juu yake yeye kuwa na ilmu. Maana yake awe na ilmu, aitafute ilmu. Lakini vile vile na yeyote ambaye atakayetaka maisha ya akhera, basi ni lazima awe na ilmu, kwa sababu ukiwa na ilmu utajua ni namna gani uweze kuamiliana, kuishi pamoja na jamii inayokuzunguka. Lakini vile vile ukiwa na ilmu ndio itakufanya wewe uweze kufata yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kakutaka kuweza kuyafanya, lakini vile vile kujiepusha na yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kataka uweze kujiepusha nayo. Lakini vile vile tutambue kwamba swala hili la ilmu ni swala ambalo hata manabii waja wake wema wa Allah subhanahu wa ta'ala basi wameweza kulipata jambo hili kabla ya kutufikishia yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataka. Angalia pindi Allah subhanahu wa ta'ala alipomuumba insan Adam, alipomuumba Allah subhanahu wa ta'ala Adam, akawa ni mwenye kumkamilishia kila kitu. Basi jambo la mwanzo alilopewa Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, wa'allama Adama al-asmaa kullaha, kwamba akamuelimisha Adam majina ya vitu vyote. Kwa hiyo tunaona kwamba elimu ina umuhimu na ndio jambo la mwanzo ambalo wewe mzazi inabidi umpe mwanao kabla ya mambo yote. Ni jambo la mwanzo ambalo jamii inabidi ilipate kabla ya vitu vyote duniani. Allah subhanahu wa ta'ala akamuumba Adam.
Jambo la mwanzo hajampa mali, hajampa nini, akampa ilmu. Kwa sababu gani? Kupitia hiyo ilmu ndo ataweza kutafuta hizo mali, lakini kupitia ilmu ndo ataweza kuishi katika mgongo wa ardhi kwa namna na programu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anairidhia. Lakini hata manabii wote, na ukiangalia hata nabii wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, pamoja na ya kwamba tunasikia kwamba alikuwa ni nabii ummi, nabii asiyejua kusoma wala kuandika, lakini kabla hajapewa utume Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia katika Qur'ani, iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, kwamba soma kwa jina la Mola wako ambao ameumba. Kwa hiyo hii ni dalili tosha ya kuonesha kwamba hata hao manabii, hata hao waja wema na dunia kwa ujumla, sisi inabidi tupate ilmu kabla ya mambo yote. Lakini tufahamu kwamba katika kuikosa ilmu pia kuna madhara ambayo yanajitokeza makubwa sana katika mujtamaa, katika jamii zetu. Leo hii tunaona maadili yameporomoka katika jamii. Leo hii tunaona mzazi anakuwa hajui ni namna gani aendeshe familia yake. Leo hii ukienda mahakamani, ukienda kwa makadhi, utakuta kesi tofauti tofauti, na kesi ambazo laiti kama sisi tungekuwa ni wenye kutafuta ilmu, basi tungekuwa tunazitatua sisi wenyewe hizo kesi. Leo hii kutokana kwamba jamii zetu ima vijana wa siku hizi hatutaki kutafuta ilmu, leo hii utakuta kijana anamdharau mzazi wake, kijana hamheshimu mwalimu wake, kijana anafanya hichi anafanya hichi. Kwa sababu yote hiyo ni kwa sababu si tumekubali kuweza kutokuitafuta ilmu. Lakini tufahamu ya kwamba katika miongoni mwa dalili ambazo zinaonyesha kwamba kiyama kimekaribia, basi ni kuondoshwa kwa elimu katika jamii. Leo hii na Bwana Muhammad sallam analithibitisha hilo kwa kusema kwamba ni vipi elimu inaweza kuondoshwa katika jamii. Mnasikia Sheikh fulani kaondoka, mwanazuoni kaondoka, Sheikh fulani, ustadh fulani, watu wale ambao walikuwa wanaipigania dini hii na walikuwa wanasifika kwa ilmu, basi unakuwa unasikia kaondoka, kafariki, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo hii ndo namna ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaiondosha ilmu katika jamii zetu, na hii ni hatari kubwa sana ambayo inajulisha kwamba kiyama kipo karibu. Lakini vile vile tufahamu ya kwamba elimu, kuitafuta ilmu hasa kwa Muislamu wa kike na wa kiume ni jambo la lazima kabisa ambalo limethibiti katika hadithi au katika maneno. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam analithibitisha hili ya kwamba elimu ni kitu cha mwanzo ambacho na ni kitu cha lazima ambacho wewe na mimi inabidi tuwe nacho. Na akatueleza utlubul ilma walau bisini, kwamba itafuteni ilmu hata kama elimu hiyo inapatikana umbali kiasi gani. Na akapigia mfano wa China kwa sababu kutoka sehemu aliyokuwepo mpaka China kulikuwa kuna masafa. Kwa hiyo sisi wenyewe tukiangalia kutoka hapa tuliposie mpaka huko China pia kuna masafa. Bwana Muhammad sallam anatuhimiza tuweze kuitafuta ilmu. Lakini katika hadithi hii vile vile hakubainisha ni elimu gani ambayo mtu inabidi aitafute. Basi jamia al-ulumi, elimu zote ni mtu anatakiwa kuweza kuzitafuta elimu hizo, kwa sababu katika jamii yetu tutahitajia watu madaktari, tutahitajia watu waliosoma katika maofisi mbalimbali, katika mikataba, katika muamala, biashara. Sasa ni juu yako wewe kuweza kutafuta elimu ya aina yoyote, maadamu inaitwa ilmu, basi ni juu yako wewe kuweza kuitafuta. Tena akasema fa inna talabata alilmi faridatun ala kulli muslim wa muslima, kwamba na hakika jambo la kutafuta ilmu ni la lazima kwa kila muislamu wa kiume, lakini vile vile na muislamu wa kike. Kwa hiyo wewe muislamu ni juu yako kuweza kutafuta ilmu. Ayu ilmin kana, elimu yoyote itakayokuwa, usiangalie ni elimu ya dini au elimu dunia, lakini hizi zote ni elimu moja. Hii yote ilmu ya dini na ilmu ya dunia ni ilmu moja ambao leo hii watu tumeitofautisha tu, lakini kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala inahesabika kuwa ni ilmu moja. Basi nitatoa kisa cha bwana mmoja aliyekuwa akiitwa Mujrim. Bwana huyu alikuwa ni mtu ambaye anafahamu Kiarabu, maana yake ni kutoka katika nchi za Uarabuni. Bwana huyu alimsikia shekhe mmoja akizungumzia kuhusiana na fadhila za mtu kuwahi safu ya kwanza katika jamaa, kwamba fadhila zinapatikana nyingi kwa yule atakayewahi safu ya mwanzo kulikoni wale ambao watakofuatia safu zinazokuja nyuma. Basi bwana huyu Mujrim akaamua siku moja aweze kuwahi jamaa, tena safu ya mwanzo. Bwana huyu alikuwa hana ilmu, lakini alikuwa yupo katika nchi za Kiarabu, maana yake Kiarabu anakipiga vizuri. Sasa bwana huyu wakati Amewasili msikitini, kawahi safu ya mwanzo. Siku hiyo imam akasoma baada ya suratul Fatiha, imamu yule akaweza kusoma aya zifuatazo ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anasema, alam nuhlikil awwalin, je, hatukuangamiza wale waliokuwa wa mwanzoni? Sasa bwana yule mujrim, mtu huyu alikuwa ni Mwarabu kama tulivyosema, maana yake anafahamu baadhi ya maneno, hasa ukiangalia maneno haya hahitaji sherhe wala nini. Kwa hiyo bwana yule akajua mwanzo moja kwa moja kwamba anazungumziwa yeye wa mwanzo. Kwa hiyo baada ya kusikia imamu anasema katika Qur'ani, alam nuhlikil awwalin, je, hatukuangamiza watu wale wa mwanzoni? Thumma nutbi'uhumul akhirin. Sasa bwana huyu mujrim alivyosikia kwamba watu wa mwanzoni, yeye akafahamu ya kwamba ile safu ya mwanzo msikitini, basi ndo Allah subhanahu wa ta'ala anauliza, je, hatukuwaangamiza watu hao? Basi bwana yule mujrim akaamua arejee. Baada ya kusikia vile, akarejea safu inayofuatia ya pili. Imamu akaendelea kusema, thumma nutbi'uhum al-akhirin, kisha tukawafuata wale ambao walikuja baada ya wale wa mwanzo, manake wale wengine. Basi bwana mujrim tena kusikia vile akasema, safu ya mwanzo Allah subhanahu wa ta'ala aliwaangamiza, na safu inayofuatia tena akawaangamiza. Basi bwana yule mujrim akarudi safu ya tatu. Lakini imamu yule akamalizia kusema, wakadhalika naf'alu bilmujrimin, na hivyo hivyo ndo tutakavyofanya kwa watu waovu. Sasa bwana huyu mujrim alikuwa akiitwa mujrim, na kutokana na kwamba yeye hana ilmu, basi akajua vile vile tumefanya kwa watu wanaitwa mujrimin. Basi bwana yule akakata swala na akaweza kuondoka. Yote haya ni madhara ya mtu kutokuwa na ilmu. Lakini tufahamu vile vile katika umma ambao hautokuwa na hoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba tutamweleza Allah subhanahu wa ta'ala hatukupata ilmu kwa sababu tulikosa, au elimu ilikuwa inapatikana mbali, au tulikosa vifaa vya kusomea, ni ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo hii elimu zetu ima elimu zinapatikana mpaka viganjani. Leo hii elimu inamfuata mtu, na tukiangalia enzi za zamani watu walikuwa wakifunga safari wanakwenda masafa ya mbali. Tena ukiangalia kulikuwa hakuna simu, kulikuwa hakuna magari, kulikuwa hakuna ndege, kulikuwa hakuna vyombo vya usafiri isipokuwa farasi, punda na ngamia tu. Lakini watu walikuwa wakifunga safari miezi na miezi. Ukiangalia ashabul hadithi, watu wa elimu ya hadithi walikuwa wakifunga safari miezi miwili, miezi mitatu, mtu anaenda sehemu ya mbali kwenda kuitafuta hadithi moja tu. Sasa wewe leo hii elimu iko mlangoni kwako, elimu ipo nyumbani kwako, tena elimu ipo kiganjani kwako, kiasi cha kwamba muda wowote utakapotaka kusoma basi unasoma. Basi tutambue ndugu zangu katika imani, umma huu hautokuwa na hoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Laiti kama ungejiwekea nidhamu ambayo nidhamu hiyo ukawa unaenda nayo katika maisha yako ya kila siku, ya kwamba isipite siku wewe hujajifundisha jambo, basi wallahi ladhim mpaka unafikisha miaka 30 tayari wewe unakuwa ni alim min alulama, kwa sababu umejiwekea nidhamu ambayo nidhamu hiyo utakuwa unaenda nayo kila siku, kila siku unapata faida ya kitu kimoja. Na hapa kuna kisa kilitokea cha bwana mmoja, yeye alikuwa amejiwekea nidhamu ya kwamba kila Ijumaa anapokwenda msikitini basi ni lazima atoke na faida moja, yaani ili aone Ijumaa yake imeweza kutimia, basi ni lazima ajifunze kitu kimoja. Sasa wakati mmoja bwana huyu anakwenda msikitini pamoja na mtoto wake, wako njiani, bwana yule akabanwa haja ndogo. Basi akamwambia mtoto wake, naomba unisubiri hapa kwanza nikidhi au nikidhi haja ndogo. Basi bwana yule akaenda kukidhi haja ndogo sehemu ya mafichoni kidogo, lakini wakati anakidhi haja ndogo, basi mtoto wake akamuona anakidhi haja ndogo ile hali amesimama. Na kati kama inavyofahamika mafundisho ya dini yetu ni kwamba mtu hatakiwi akakidhi haja ile hali amesimama, awe wa kiume au wa kike. Kwa hiyo bwana yule baada ya kumaliza hiyo haja kukidhi haja ndogo, basi akarudi kumwambia mtoto wake tuweze kuendelea na safari kwenda kuipata Ijumaa. Basi mtoto akamweleza, baba yangu, hakika Bwana Mtume Muhammad sallam akasema hivi na hivi na hivi kwamba Muislam hatakiwi kukidhi haja iwe kubwa ima ndogo ile hali amesimama, inabidi aweze kuchumaa. Basi bwana huyu kwa sababu alikuwa ameshajiwekea nidhamu ya kwamba kila Ijumaa ni lazima apate ilmu miongoni mwa elimu, basi bwana yule akasema turejee nyumbani, hakika lengo langu limetimia. Kwa hiyo hata kama na sisi tungejiwekea programu hiyo kwamba kila siku basi mtu uweze kujifundisha jambo moja tu, basi wallahi ladhim mpaka mtu unafikisha miaka 30, miaka 40 tayari unakuwa una mambo ambayo yatakwenda kukusaidia huko akhera pia hata hapa duniani.
Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nakuombeni sana na vile vile naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika swala zima la kuweza kuitafuta ilmu, kwani elimu ndiyo ngao ya wewe Muislamu. Elimu ndiyo itakayokusaidia wewe hapa duniani na kesho akhera. Huwezi ukapata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, hauwezi ukaingia katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa hautokuwa na ilmu. Basi ndugu yangu Muislamu, napenda vile vile kukumbusheni kuweza kusubscribe pamoja na kushare na kulike na jamaa zako na rafiki zako, ili tuwe ni wenye kupata manufaa wote kwa pamoja. Kwa haya machache niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.